Ebana, 90 dakika zimetamatika kwa wananchi Young Africans kuibuka na ushindi mzuri kweli kweli, ushindi ambao unafanya sasa wapate alama 44 rasmi baada ya kumfunga Pamba Jiji pale pale kwao Mwanza. Yanga imesafiri kutokea Dar es Salaam Tanzania mpaka Mwanza. Pamba Jiji wamejiandaa kweli kweli, uwanja wa kwao wamefanya kila kitu, lakini wamekubali kupoteza na kuacha alama tatu. Simba alikwama pale, Azam FC alikwama pale, hatimaye Young Africans sasa imejipata. Ndivyo ambavyo naweza kusema, mitaa yote inaimba, mitaa yote ina enjoy, watu wanafurahia kweli kweli. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje? Yanga bingwa unaifungaje?
Yanga bingwa inafungwaje? Unaifungaje?
Inafungaje?
Unafungaje?
Yanga Afrika unaifungaje?
Unafungaje?
Hey, inafungwaje?
Fungwaje?
Yanga bingwa inafungwaje?
Fungwaje?
Inafungwaje?
Inafungwaje?
Hey!
Ah, oya oya.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Yanga Afrika wanafurahia na kuimba vizuri kweli kweli.
Eh.
Sasa njoo tukujuze kwa undani na uzuri zaidi kile ambacho tumekishuhudia kwa Yanga Afrika kwenye dakika 90 dhidi ya Pamba Jiji na Young Africans kuondoka na ushindi mzuri. Lakini kabla sijakujuza chochote kile, wacha nikupatie japo kidogo taarifa nzuri kutokea pale Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
Ukinunua mabati wana unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Mm. Eh. Mm.
Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ili tuweze kukupatia kilichokuwa bora bora zaidi kwa gharama nafuu mno. Mvua zinaendelea kunyesha. Hakikisha bwana nyumba yako haikubomokei ama nyumba ya mzazi wako ama mlezi wako haibomoki. Zeka na sisi tunakupa ofa ya misumari na usafiri bure. Bati zetu zimeshuka bei mpaka shilingi 22,000. Unapata bati original, sio bati ya kuchuja ya kupauka.
Mm.
Sisi tunakupa kitu bora bora zaidi. Roy napenda. Njoo tuzungumze naye Katalambula Yusufu, lakini pia njoo tuzungumze naye Kadege Master Shibobo. Tunakwenda kusikia mengi na mazuri baada ya Young Africans kupata ushindi mzuri kweli kweli. Katalambula Yusufu na Kadege, mko vizuri kweli kweli,
Yes, tuko vizuri.
Ah, tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
afya yenu ni njema.
Ah, salama kabisa.
Namna hiyo Young Africans hatimaye amepata ushindi kule,
Eh.
Yep.
Eh.
ushindi mzuri kweli kweli.
Ushindi mnono.
Kabisa.
Wapi kule? Mwanza,
Mwanza.
Mwanza kwenye
kwenye mawe.
Kuna mawe?
mawe.
Mwanza kuna mawe.
Kuna mawe.
Ibara, tuanze na Katalambula Yusufu, zilikuwa dakika 90 za namna gani na Young Africans mpaka nakwenda kupata ushindi mzuri kweli kweli? Tuanzie kwako.
Mm.
Zilikuwa dakika 90 za Young Africans kudhihirisha kwamba yeye ni bora kiasi gani.
Yes.
Yeye ni tofauti na wengine.
Eh.
Ndio.
Yeye ni bingwa mtetezi.
Okay.
Mm.
Na yeye ni kwa hivi sasa ana nafasi kubwa kuwa bingwa tena mtarajiwa, kwa maana kulitetea kombe kutokana na kile ambacho amekionyesha.
Okay.
Leo hii Young Africans amepata ushindi wake dhidi ya Pamba Jiji, yes, na anafikisha pointi 44.
Pamba Jiji 44.
Mm.
Na kwenye pointi 44 unaona anamwacha Simba mwenye pointi 35 ambaye
Mm.
Yes.
akiwa ana michezo miwili.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo uangalie anayekuja na pointi ngapi. Wewe kwanza shinda mechi zako, alafu mwisho wa siku ndo mtaenda kuangalia nini ambacho kinatokea.
Mm.
Lakini kikubwa ambacho nimekipenda kwa Young Africans ni goal difference, jinsi gani ilivyokuwa kubwa.
Mm.
Ana advantage ya kumwacha Simba zaidi ya goli 10. Kwa hiyo zilikuwa dakika 90 za Young Africans kuonyesha ubora wake na kuonyesha kwa namna gani analihitaji kombe licha ya kucheza katika kiwanja kigumu kwa hivi sasa, kucheza dhidi ya Pamba Jiji, lakini ameendeleza ushindi na hii inakuwa ni mechi yake ya 4 dhidi ya Pamba Jiji na zote anapata ushindi.
Mm. Mm. Mm.
Mechi ya kwanza alipata ushindi wa goli 4-0, iliyofuata 3-0, iliyofuata 3-0. Leo tumeona tena ameweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kwa hiki ambacho amekifanya leo ananiongezea asilimia za kuamini kwamba huenda akalitetea ubingwa msimu huu. So far nimependa viwango vya wachezaji, nimeona kocha Pedro Gonçalves anaendelea kuimarika kimbinu tofauti na vile ambavyo alikuwa anazungumzwa huko nyuma. Kitu kizuri tumekiona leo Mwanza na Young Africans ameweza kupata ushindi.
Mm.
Kitu kizuri kimeonekana pale Mwanza.
Mm.
na Young Africans imepata ushindi. Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza Katalambula Yusuf, man of the match. Nataka pia kufahamu kwako ni nani amekiwasha kweli kweli kwa ubora mkubwa leo na anastahili kupata man of the match kwenye mchezo huu wa kukata na shoka kweli kweli, mchezo ambao kama ulidhani ni rahisi Yanga amepata matokeo, basi jiulize wewe ulipata matokeo ya aina gani ulipokutana na Pamba pale Mwanza?
Kwangu mimi nipo tofauti.
Yes.
Man of the match kwenye pitch huwa nawaachia wenyewe NBC Premier League, lakini kiujumla kwangu man of the match ni Mohamed Damaro Kamara, kwa sababu nje ya pitch Mohamed Damaro umeona alivyounganisha watu.
Yes.
Yani inafika wakati sasa watu wa Mwanza wenyewe wanajiona wao ni ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ujue Cisco, mpira hauchezwi tu kwenye pitch, unachezwa pia kwenye akili, unachezwa pia nje ya uwanja na kadhalika.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi sakata la Mohamed Damaro imekuwa chachu kubwa sana ya kuwafanya Young Africans waweze kupata ushindi. Lakini tu mbali ya ushindi pia imewaongezea kitu pia kuitangaza zaidi hasa kibiashara, wanachama wameongezeka, lakini pia watu haizungumzi kabisa Pamba licha kuwa wapo nyumbani. Ingawaje pia Young Africans ni wakubwa, lakini kwangu mimi Mohamed Damaro kwangu amekuwa man of the match nje ya pitch. Ndani ya pitch yule ambaye amemchagua NBC Premier League kwangu mimi na support, ana deserve na anastahili kuwa ndani ya pitch. Lakini mimi huaga naangaliaga vitu vingi sana, nafikiriaga nje ya box, tunasema off pitch, huwa tunatokaga sana, ndio kitu ambacho nakiangalia. Kwa hiyo Mohamed Damaro amefanya kitu kikubwa. Tumemsikia pia bibi yake kazungumza, mpwa wake, mjomba wake, dada yake.
Mjomba wake.
Kwa hiyo kwangu mimi nimependa sana kile kitu ambacho kimetokea.
Bana, mambo ni mazito kwelikweli, lakini tumestaajabu Damaro ndugu zake wamezungumza huko, ndugu zake wa damu kweli kweli walizungumza kabla ya mechi nchi na vitu
Na kwa uchungu. Hapo na ukoo mkubwa jamaa Mwanza yule.
Nchi na mambo mengi.
bana, nchi na vituko kweli kweli.
Yaani
Ana ukoo mkubwa.
huyo bibi yake yani aone hata aibu yani, huyo bibi mla.
Analalamika kwa mnamfanyia hivi Mtanzania halisi katoka tumboni mwangu. Huyu kanitolea mimi mke wangu, mtoto wangu wa kwanza ndio huyu. Jamani.
Bwana Kadege, tunakuja kuzungumza na wewe, tunazungumza na wewe na kubwa zaidi, umeionaje timu yako, kiwango cha Mtanzania pia Mohamed Damaro Kamara kwenye mchezo wa leo, nini hasa ambacho cha kuzungumza kama shabiki na mwanachama wa Yanga baada ya timu yako kupata ushindi mzuri kule Mwanza?
Leo ndo nimeamini kwamba Damaro kweli kazaliwa Mwanza leo. Baada ya kumuona kupokelewa na familia yake vizuri, wakamshangilia vizuri, wakampa chakula kizuri, akabidi apige mpira mwingi sana.
Okay.
Damaro akakichafua leo kutokana na Yanga mfumo ulioingia nao, wanne nyuma, watatu wawili katikati, mbele wanne, ndio maana akapata ushindi huu.
Ndio.
Huu ushindi umetengenezwa na Damaro kwa sababu yuko nyumbani, uwanja wa nyumbani, kakulia tukiwa toka mdogo, watu wakawa na furaha.
Yeah. Yes. Yeah.
Na nikwambie kitu, watu wa Shinyanga, watu wa Tabora, watu sijui wa Simiyu wapi huko Sumbawanga wapi, wamekuja kumuona Damaro mtoto wao nyumbani. Kwa sababu Damaro amesomea pale, amekulia pale.
Okay. Yeah.
Na ndio maana bibi yake kaongea leo kwa uchungu sana. Kwa hiyo ushindi wote leo wa Damaro.
Na yule bibi yule, bwana Kadege, yule bibi mlimlipa shilingi ngapi yule bibi yake Damaro Kamara yule?
Yeye ndio bibi yake aliyomzaa mama yake Damaro.
Tunazungumza Mike, mimi nimezima hapa. Mmemlipa shilingi ngapi yule bibi yake Damaro na mjombake wadogo zake, mmewalipa shilingi ngapi wale?
Hii kama siri sasa. Sawa, usimwambie mtu. Unajua hapa kuna mchezo ambao unachezeshwa hapa. Watu wamemfuata yule Simiyu ndani huko.
Hatari. Narejea tena kwako mchambuzi wangu Yusuf Katalambula, hebu tuambie baada ya kutazama mchezo huu wa leo, Young Africans imekuwa kwenye mabadiliko makubwa, kuna namna Yanga anacheza kama vile wamebadilika hivi kidogo.
Ndio. Yep. Sahihi.
Nini hasa ambacho kimefanya Young Africans wabadilike? Mwalimu Pedro amebadilisha Young Africans ama si Pedro? Labda tunaweza tukasema kwamba alirejea ndio ambaye amekuja kuhakikisha Young Africans inabadilika. Kwako nataka kusikia maneno ya kiufundi zaidi baada ya hiki ambacho tumekishuhudia kwa Yanga.
Nadhani tutakuwa tunakosea sana kuamini kwamba hiki ambacho kinafanywa kwa 100% inafanywa na Mourinho. Itakuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu Pedro Gonçalves mimi sioni kitu kikubwa ambacho kimebadilika tangu aje Mourinho, zaidi ya kilicho morali kwa wachezaji.
Sana.
Kwa sababu Pedro Gonçalves mfumo ambao alikuwa anautumia na amekuja Moulin bado mfumo ni ule ule. Hakuna mchezaji yoyote ambaye ameongezeka. Hakuna kitu chochote kipya ambacho kimekuja baada ya kuja Moulin. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna asilimia kadhaa ambazo zimepelekea Young Africans kuwa na ubora kiasi hichi ambacho kimeletwa na Moulin, bado chache sana kwa sababu ndo kwanza na wiki 2 kama si wiki 3. Lakini pia hapo nyuma kwenye hizi sare tatu ambazo wamepitia Young Africans, mimi siamini kwamba Pedro Gonçalves yani alikuwa hamna kitu kabisa. Hapana, tunajua excuse ambazo Young Africans wamepitia, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanakosekana kutokana na injury. Lakini pia baadhi ya mifumo ambayo yeye alikuwa akiingiza mara kadhaa ndo sababu kubwa. Lakini kuja kwa Moulin ameongeza kitu, lakini asilimia chache sana. Bado mimi naamini hii ni timu ya kocha Pedro Gonçalves. Yeah.
Okay. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, na ushindi huu inafanya pia mbio za ubingwa bado ziendelee kuwa nzito kweli kweli, Katalambula Yusuf.
Ya, bado mbio za ubingwa bado zinakuwa ni nzito, lakini kijiti bado kimeshikiliwa na Young Africans. Na kama ataendelea hizi, maana tunazungumza zimebaki mechi takriban 12. Kwa hiyo kwenye hizo mechi 12 ndani yake kuna mechi ngumu mbili dhidi ya Simba na dhidi ya Azam FC. Kama hizo atazicheza vizuri, sioni kama kuna timu nyingine inaweza kumsumbua.
Wape salamu Kadege Master baada ya matokeo haya ya ushindi. Watu wanataka wasikie salamu kutoka kwenu wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Nini hasa ambacho mnataka kuambia mashabiki na wanachama, lakini pia hata wale ambao sio mashabiki na wanachama wa Yanga?
Nikwambia kwa haraka haraka moto ndio mshawaka hivyo.
Okay.
Nilikwambia kama Pamba wamekufa hivi, na atakaye kuja naye atakuwa amekufa.
Okay.
Tutaendelea kuwachukua pointi 3 kila baada ya mmoja.
Okay.
Haijalishi kwa goli ngapi.
Yeah.
Sisi tutaendelea kukusanya pointi. Lengo kubwa tutangaze ubingwa wetu.
Very sure.
Yaani kila siku nakwambia sisi hatugombei kombe au hatuko kwenye mashindano kwenye kugombea.
Sawa.
Sisi tunatetea kombe letu.
Yeah.
Yaani mali yetu inakuja nyumbani, inarudi pale pale nyumbani ilipotoka. Tunachogombana sisi na watu na Wasimba na wengine wanataka ile mali itoke nje ya klabu ya Jangwani. Haiwezekani iwe kwa vyovyote vile, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, katikati ya uwanja, hewani, mbinguni, wapi, popote kombe linarudi nyumbani kwake Jangwani. Na ndio maana umeona Pamba kafa hapo.
Okay.
Na matokeo ya kesho utayaona kesho. Sawa bwana.
Matokeo ya kesho Utayaona kesho.
utayaona kesho. Usione tupo Dar es Salaam hapa kuna watu tayari washamaliza kazi huko. Matokeo ya kesho ni vilio tena. Kesho atamtafuta kumsingizia.
Okay.
Safari amekufa na Ragija. Safari atamtafuta kufa naye. Kama Mangungu, kama Mo, kama si ni nani watamtafuta wote, kama yule mdhamini wao si jinsi nani nani mmoja Jeruti, yani wote na kwa sababu wale kila mtu pale anagombea nafasi. Kila mtu atakuwa mfalme. Mo atakuwa kwa mfalme wa Simba, Jeruti anagombea kuwa mfalme wa Simba. Ndio maana uongo uongo mwingi, najenga uwanja, nitanunua siu kikombe, nitanunua siu bakuli, siu nitaletea ndege, siu kuna basi linakuja, vitu vyote vinakuwa hewa tu. Lakini Yanga sisi tunatafuta pointi 3, tunasonga mbele. Kwa hata mechi inayokuja naye atakufa hivyo hivyo, mechi itakayofuata naye atakufa hivyo hivyo, mechi itafuata atakufa hivyo hivyo. Haijalishi kwa goli ngapi ngapi, lakini pointi 3 ni muhimu Yanga kukusanya hizi pointi zote. Zote mechi zote zilizobaki zote tunashinda.
Du. Hatari kweli kweli. Naendelea kukukumbusha mvua zinaendelea kunyesha na mvua ni kubwa kweli kweli. Basi hakikisha nyumba yako unaienzeka vizuri kutokea Bati Quality, kampuni nzuri ambao wanakupatia ofa ya misumari na usafiri bure. Na bati zetu zimeshuka bei kwa shilingi 22,000 tu kwa sasa. Unapata bati original yenye warranty wa miaka 10. Bati hii haipauki wala ishiki kutu, na bati zinapatikana kiwandani. Ziko bati aina zote zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Mimi nikwambie tu ya kwamba wengine wanauza mabati, lakini unaweza ukapata bati ukawekeza kwenye nyumba yako, mwisho wa siku usijue bati yako ilikuwa ni rangi gani. Sasa epukana na hizo changamoto ili ujipatie kilichokuwa bora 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 zaidi kutokea kwetu Bati Quality. Katalambula Yusufu, narejea kwako. Maamuzi ya waamuzi leo kwa asilimia ngapi wamefanya fair, ama haya mambo tuachane nayo tu kuhusiana na waamuzi?
Achana nayo.
Tuachane nayo. Kadege, mwamuzi amewaridhisha kweli kweli wananchi ama amefanya ndivyo sivyo?
Mwamuzi mimi nilishakwambia toka mapema tu.
Nikwambia sisi sasa hivi hata achezeshe nani, sisi kwetu safi tu. Waamuzi wamesomea na wanajua. Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Tusiwaingilie.
Msiwaingilie, ni issue ya kitaalamu. Yaani utaalamu. Unasoma kozi kabisa, unasimamiwa na watu ambao wamesomea. Sasa mtu ana jamii nashangaa kweli. Yaani wewe sasa na mwalimu wa shule ya msingi anakwambia 1 jumlisha 1 2. Wewe unakurupuka huko mwalimu sio 5 1 jumlisha 1 10. Sasa wewe umesomea hiyo kitu. Mwachie mtaalamu ambaye amesomea hicho kitu. Kwa hiyo waamuzi wamepita darasani, wanafanya kopa testi za mara kwa mara. Waamuzi wako vizuri, ndio maana unaona leo hakuna kelele, hakuna nini, kwa sababu Yanga hatupigi kelele. Kazi yetu kubwa ni kuchukua pointi 3. Sasa ukishaona, unajua nimekwambia hivi, nakupa mifano mingi tu. Hata ukimuona labda mke wako anaanza migogoro ndani ya nyumba. Mara sijui sigara, mara sijui sijui soda, mara sijui kwenye friji hamna kitu, mara sijui, lakini ukiangalia wewe unaleta kila kitu. Kwenye friji imejaa nyama, imejaa masoda, imejaa sijui makorokoro gani, imejaa manini, yani mambo safi pale, TV kubwa pale ipo, anaangalia michezo, anaangalia Azam TV iko pale, lakini yeye anaanza migogoro ajabu ajabu na kuwatangazia majirani kwamba mwanamke amekuchoka huyo. Kwa hiyo hata Simba sasa hii ni kwaruzo kwaruzo hii, refa akafanya hivi, huyu kafanya hivi. Huku ni kushindwa, ameshaona kwamba kombe sasa wenyewe sisi Yanga hatulitoi na hawana nafasi, tunachukua pointi 3 kila kukicha, ndio maana wanakufa na watu sasa. Mara tutamloga huyu, mara tutamwangushia huyu, mara tutampiga huyu, mara tutamshtaki huyu. Yaani ni vurugu katika hapa mshakuwa mjini. Lakini kutokana ni kutokana kuto kupata matokeo. Kesho ndio utaona vurugu zingi zitatokea. Kwa matokeo yatakayotokea kule mjini Arusha kule. Chobwedo mpaka sasa hivi nikwambie tayari ameshaanguka mkataba ndani ya Yanga Afrika.
Chobwedo.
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 Chobwedo huyo.
Fundi kweli kweli.
Ameanguka mkataba ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kule atafanya balaa kubwa. Kwa sababu anataka kuwaonyesha kwamba mimi nakwenda Yanga lakini balaa lenu na kuonyesheni kuanzia nyinyi hapa ndio mjue hata nikienda Yanga ndio nitawafanyia balaa kubwa. Kwa hiyo balaa kalifanya Chobwedo kesho. Alifanya balaa kesho Chobwedo.
Chobwedo.
Kwa hiyo nakwambia hivi, kama Simba haijafa, umejitahidi draw.
Ndio. Ndio.
Lakini matokeo mengine hapo hakuna.
Oh, mimi niwashukuru sana Katalambula pamoja na Kadeki Master. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco na kumetisha kweli kweli, nguvu kubwa tulikuwa tunaipata pale kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora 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 kwa gharama nafuu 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 mno. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Itoshe kusema wailalika basalam.